Wanahabari na Watanzania kwa ujumla, sasa hivi tuko kwenye mambo ya migogoro mingi sana ya ardhi, lakini cha ajabu hapa Njombe kimetokea kuwa shahidi ametoa ushahidi, baada ya siku moja, kesho yake akauawa. Huyu shahidi aliyetoa ushahidi ni mtu mmoja anaitwa Daudi Kivavala, ana umri wa miaka 70 na ni mtu ambaye anajua maeneo mbalimbali, na ametoa ushahidi mbele ya mwenyekiti wa kitongoji katika hali ya sintofahamu na kutokuridhika kwa baadhi ya wanafamilia waliopewa haki. Matokeo yake shahidi huyu ameuawa kwa kukatwa mapanga sehemu za kichwani mpaka fuvu limetoboka. Kwa hiyo kwa kweli jambo hili linasikitisha sana na ni jambo ambalo tusingependelea. Tunasema kabisa migogoro mingi inayokuwa haina utatuzi, inawezekana chanzo chake baadhi ya mashahidi muhimu wamepotea kwa njia kama hii iliyotokea kwetu. Na tunawasihi kabisa wananchi, ridhikeni na maamuzi yanayotolewa na viongozi wenye dhamana na msiwe na maamuzi yenu tofauti. Mkiwa na maamuzi yenu tofauti, ndio matukio kama haya yanaweza yakatokea. Shahidi muhimu amekuja kutoa ushahidi na haki itendeke, na baadaye amepoteza maisha. Sio vizuri namna hiyo. Kuna tukio lingine, baba mmoja amepoteza maisha baada ya kutotajwa kwenye misa ya shukurani. Huyu ni mzee mmoja yuko Ludewa, mtaa wa Kanisani B. Mzee huyu yeye na mkewe walikuwa wana mtoto wao mwenye umri wa miaka 10. Alivunjika mguu na ametibiwa katika hospitali, na alipopona walivyoenda kutoa shukurani kwenye kanisa la Moravian lililoko Ludewa, padri wa kanisa hilo amemtaja mama ya mtoto peke yake. Baba imemletea sintofahamu na matokeo yake baba ameamua kujinyonga, na baba amejinyonga kwa kutumia waya wa TTCL, na baba hivi mpaka sasa hivi tunaongea tayari amefariki na familia imebakia haina baba. Tunasema kuwa viongozi wa dini, angalieni umuhimu wa familia. Familia ni baba na mama. Ukimtaja mmoja, matokeo yake ndipo yanapoleta sintofahamu na kuleta taharuki na maamuzi yasiyokuwa na tija katika familia. Kwa hiyo tunawasihi wanafamilia, kama kuna jambo limekukwaza, usijichukulie maamuzi ya wewe kwenda kujinyonga ama kufanya jambo lolote ambalo halina tija katika familia. Leo hii walikuwa wanamuuguza mtoto na leo hii sasa mtoto amebakia hana baba. Hapa hakuna tija katika familia. Cha msingi ni kwamba tufanye mambo yenye tija. Elimu iendelee kwa watu wote. Kuna watu wengine wanakuta wanasema haiwezekani, huyu katufanyia hivi, kwa kuamini tu labda imani fulani. Matokeo yake na kweli wanaenda kutimiza kama yale waliosema. Kama wazee wapo, wazee wa mila wapo, tuiangalie hii jamii. Hii jamii inahitaji mabadiliko, na sio ni jamii ambayo haiwezi kubadilika. Katika maendeleo lazima pawepo na mabadiliko. Hamwezi kubakia pale pale mmekaa tu, maendeleo hayatapatikana. Mkoa wa Njombe ni mkoa ambao watu wake wana kipato kikubwa kwa mwaka, lakini sasa hivi mambo mengine ya hovyo hovyo haya, hizi sifa mbaya mbaya hizi hazistahili. Lakini watu wa Njombe ni wafanyakazi wazuri, isipokuwa tu kuna matatizo mengine mengine ambayo haya yanahitaji kupewa elimu na kufanya mambo haya yawe sawa sawa na sio vinginevyo. Nini sasa mnataka mabaki ya mtu? Kuna mabaki ya mtu tumeyakuta.